Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Tanisamea, mimi napendaka kuimba
Bakunda kuririmba,
na nitaimba kadogo tu,
baririmba bukeya gusa,
na kama unajua nyimbo utanisaidia tuimbe pamoja.
barimba uzi indirimbo murafatikanya bukeya gusa.
Pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu taenda na wewe, pamoja, pamoja, pamoja na wewe, katika safari yangu taenda na wewe, pamoja, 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 pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja, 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 pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Baba uliye katika mbingu za uzima, Baba mtakatifu, Baba mwaminifu, mfalme aliyeumba mbingu inayoonekana na isiyoonekana. Baba, nani kama wewe katika dunia hii? Mwenye anasemaka vyenye vinatimizikaka ni wewe. Wengine walisema watafufuka, hata leo hawayafufukaka. Na lakini mmoja tu alisema nitakufa kisa siku tatu nitafufuka, na yuko mzima leo ni Yesu Kristo wa Nazareti. Nani kama wewe Baba? Wafalme walisimama wakajisimama kwa, lakini leo hakuna hata mmoja anaweza kuongea. Na lakini mwenye anaketi pembeni yako kila siku itwayo leo anatulilia neema kwako. Asante kwa hii neema ambao tumepewa siku ya leo ya kukusanyika pamoja na wandugu wanatoka sehemu tofauti. Baba, ni neema kani katika dunia hii ya kukusanyika pamoja katika mwili hii. Mwi dunia ya shida, dunia ya matatizo, dunia ya magonjwa, lakini tumepata neema ya kukusanyika pamoja leo katika Finland. Wema wako unazidi Baba. Asante tena mara nyingine Baba. Nanyenyekea kwako Baba yangu uliye juu. Natulia chini ya miguu yako, wewe uongee Baba. Kwa sababu anayejua kuongea ni wewe, mimi sijue kitu. Ndio kwa maana hiki kipindi ninakupa Baba yangu uliye juu. Wewe njoo tegemeo ambayo ninategemea. Wewe njoo kimbilio ambayo ninakimbilia. Wewe njoo msaada wa maisha yangu. Baba, uwe pamoja nami kwa kipindi hiki na kuomba. Na saidia neno lako kufanya kazi ndani ya watu. Baba, anayeweza ni wewe. Gusa roho ya kila mmoja ambaye yuko hapa, asiondoke bure. Neno lako limuwezeshe, neno lako limjenge katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Huyo demon religieux na malaika yote ya giza na kila raisonnement yote naweza kusimama kupingana na neno lako Baba, ninaifunga kwa uwezo wa jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Acha rehema yako na neema itawale nyumba hii, kwa sababu ni nyumba yako, kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Na wasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndabasuhuje mwese mu izina rya Yesu Kristo,
Na ninashukuru kabisa uongozi wa hapa Rima ya Hämeenlinna
kandi nshimiye ubuyobozi bwa hano Hämeenlinna
kunipa neema ya kusimama tena leo na kushare pamoja neno la Mungu.
kumpeza umwanya wo kugira ngo tubashe kuvuga ijambo ry'Imana.
Waongozi wote ninawashukuru kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Nshimiye abakozi bose mu izina rya Yesu Kristo.
Na ninashukuru watumishi wote ambao wako hapa.
Kandi nshimiye abakozi bose bari hano.
Mungu awabariki sana.
Imana ibahe umugisha.
Amen.
Amena.
Acha tuende haraka kwa neno la Mungu.
Reka tugende twihuta mu ijambo ry'Imana.
Yeah. Time ilishaenda.
Amasaha yagiye,
Sijui nitasema nini.
sinzi icyo mvuga,
Na lakini acha niseme yale Mungu ambaye alisema tuseme.
ariko reka mvuge ayo Imana yakunze ko tuvuga.
Tulikuwa katika kikundi chetu kya maombaji.
Twari turi mu mwanya wacu wo gusenga.
Mungu Baba wa mbinguni akatupa ujumbe kuhusu kanisa.
Imana yaduhaye ijambo kugira ngo tuvuge ku itorero.
Na ninashukuru Mungu kwa sababu katika kipindi hiki na watumishi wekwepo.
Kandi nshimiye kuko uyu mwanya hariho n'abakozi b'Imana.
Habari ni kuhusu kanisa.
Kandi ubwo buhamya yahawe cyangwa ubutumwa buravuga ku itorero.
Kanisa ni wewe,
Itorero ni wewe, itorero ni jewe.
kanisa ni mimi. Kanisa sio hivi mabati hivi vyote tunaona, hiyo sio kanisa.
Itorero ntabwo ari aya mabati turi kubona.
Kanisa ndiyo sisi.
Itorero ni twebwe.
Na ujumbe ambayo Mungu alileta
Kandi ubuhamya Imana yampaye,
ilituhusu sisi kanisa.
kandi ni twebwe itorero, ni kuri twebwe itorero.
Acha tusome neno la Mungu
Reka dusome ijambo ry'Imana.
katika kitabu cha Ufunuo
Turasoma mu gitabo
chapter 1 verse chapter 1 mpaka 5.
Ibyahishuwe,
Watatusomea kwa haraka kwa sababu nina muda mfupi sana.
baradusomera kuko dufite umwanya mugufi cyane.
Karibu sana kwa wenyewe wanapata.
Reka agire udusomera.
Revelation chapter 2 verse 1 mpaka 5.
Yavuze Ibyahishuwe 9 ku murongo wa mbere no kuri 5.
Ufunuo 2 mmoja mpaka kufikia ku 5.
Kabiri umurongo wa mbere no kugeza kuri 5.
Mtanisamea kwa Swahili ya kubalula mimi sijuake vizuri.
Ndiyo, tunasoma Ufunuo wa Yohana sura ile ya pili na ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Maandiko yanasema, kwa malaika wa kanisa lililo Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na kuwa huwezi kushikiliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini ninalo neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo yako ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Amen.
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 Ninasema paka hivyo muda ni mfupi,
Twavuze ko umwanya ari mutoya,
lakini kwa machache acha niseme gisi vilikuya.
ariko ku mwanya mutoya reka mvuge uko byaje.
Kulionekana malaika
Habonetse marayika,
mwenye alikuwa na hasira sana
kandi marayika yari afite umujinya mwinshi,
na alikuwa anashika upanga
kandi uwo marayika yari afite umupanga,
na anasimama pa kanisa.
kandi yarahagaze ku itorero.
Na kulikuwa malaika wengine
Kandi hariho n'abandi bamarayika,
Mmoja wao alikuwa na furaha,
ariko undi marayika we yari afite ibyishimo,
lakini huyu wa kwanza alikuwa na hasira,
ariko wa mbere we yari arakaye, kandi uburakari bwiwe, kandi yari afite uburakari kubera
na hasira yake ilikuwa kwa sababu masanamu zilikuwa mkanisa
hari ibigirwamana mu itorero, kandi ibyo bigirwamana byasohokaga no hanze.
zinatoka mpaka na nje. Na wakati alikuya alikuwa kuvunja masanamu.
Kandi igihe yazaga, kandi yaje kugira ngo asenyagure ibyo bigirwamana,
Ni ujumbe wa kanisa,
yazanye ubuhamya bwo mu itorero.
na wengine abako sijue biko namna gani, lakini itawafikia tu.
Sinzi uko bimeze ariko birabageraho gusa.
Huyo malaika alikuwa na hasira kwa sababu sanamu zilikuwa ndani ya nyumba ya Mungu,
Uwo marayika yari afite umujinya cyane kuko mu itorero hari ibigirwamana,
na walikuja hapa kwa ajili ya kuvunja masanamu.
kandi abamarayika bari bari aho kugira ngo basenyagure ubutumwa bw'itorero.
Lakini huyu mwingine wake alikuwa na furaha, na lakini huyu wa kwanza alikuwa anabeba hasira za Mungu kwa sababu ya sanamu zenye zilikuwa ndani ya kanisa na paka nje ya kanisa.
Ariko uwo wundi we yari afite ibyishimo. Uyu nguyu wa mbere yari afite umujinya w'Imana kubera ibyo bigirwamana byari biri mu nzu y'Imana no hanze y'itorero ry'Imana.
Sasa biko namna gani?
Kubera ese bimeze bite?
Asema Mungu ana hasira sana kwa ajili ya kanisa, kwa sababu kanisa zimejaa masanamu.
Imana irarakaye cyane kubera itorero ry'Imana, kubera itorero ry'Imana. Itorero ry'Imana ririmo ibigirwamana.
Kanisa kwanza ni nini?
Ese itorero ry'Imana ni iki?
Kanisa
Itorero
ni waliotengwa na dunia.
n'abatandukanijwe n'iby'isi.
Kanisa ni wale walitoshwa katika dunia
Itorero nibajya bakuwe mu by'isi,
na wakaweka pembeni kwa sababu ya Mungu moja tu.
bashyirwa iruhande kubera Imana imwe gusa.
Sasa Mungu ana hasira kwa sababu kanisa zinakuwa na miungu zingine.
Rero Imana ifite umujinya kubera itorero, kubera itorero rifite izindi mana zo hanze z'ibigirwamana.
Watu wameacha upendo wa kwanza,
Abantu baretse urukundo rwa mbere,
upendo wenyewe walikuwa nayo kwa ajili ya Mungu.
urukundo bari bafitiye Imana.
Sanamu kwanza ni nini?
Ese ibigirwamana ni iki?
Sanamu ni kile kitu chote kinabeba fasi ya Mungu katika maisha yako.
Ibigirwamana ni cya kintu cyose cyahagaze mu buzima bw'Imana, mu buryo bw'Imana, kikaja mu mwanya w'Imana.
Tafsiri ya hiyo message inasema hivi, ujumbe
Ubusobanuro bw'iryo jambo,
kwa ule malaika wa pili alikuwa na furaha,
uwo marayika wa kabiri yari afite ibyishimo, aravuga ngo Imana
asema Mungu eko nenda kunyang'anya ma assignments.
arashaka kunyaga,
Assignment ni nini Mswahili? Ah, yeah. Huduma, Pastor Alphonse, ni huduma ni nini? Assignment mu Waingereza humu. Hawa watoto wenyewe ni ndamu masomo Kiingereza weko wapi? Ah? Mimi nishia watoto mu Kiingereza wanikipika pika assignment nini watusaidie? Ah? Huduma wala karamu. So Mungu ako nenda kunyang'anya huduma za watumishi.
arashaka kugira ngo anyage impano z'abakozi.
Wakati nilikuwa shekala pale, nilikuwa nijiuliza sababu gani wanyang'anya watumishi huduma.
Igihe nicaye hariya, ni ukubera iki banyaze abakozi b'Imana imirimo?
Sauti kanionyesha hivi, watumishi wanabeba ukweli wanaufunga.
Ijwi rirambwira ngo abakozi b'Imana bajanye ukuri baraguhisha.
Watumishi waseme kweli na watu,
Abakozi b'Imana ntibavuga ukuri mu itorero,
wanabeba ukweli wanaufunga, wanautia katika prison yao.
bafashe ukuri baraguhisha, barabuhisha, bawushyira ahantu barabufunga.
Bwana sifiwe sana. Bwana tusamehe kabisa.
Imana itubabarire cyane.
Upendo wa kwanza mimi naruka kwa sababu muda ni mfupi. Niseme cha kawaida basi.
Ko ndagira ngo nsimbe kubera ko umwanya ari muto, reka numve icyo abantu bashobora kumva.
Niseme chenye watu wanaweza kusikia. Upendo wa kwanza umetoka ndani ya watu.
Urukundo rwa mbere rwavuye mu bantu.
Watu hawampende Mungu tena jinsi walikuwa wanampenda.
Abantu ntibagikunda Imana kuko bayikundaga mbere.
Wakati walikuwa Afrika mumakempo wanalia.
Igihe bageraga mu
Mumakempo.
igihe abantu bari bari mu nkambi barariraga cyane.
Wakati walikuwa Afrika wanamulilia Mungu, banamuomba Mungu, banamtafuta Mungu, haviko tena vile.
Igihe bari muri Afurika barariraga cyane, bagasenga Imana cyane, bagashaka Imana cyane. Ntabwo bimeze gutyo.
Hiyo fuasi inakamatwa na vitu vingine.
Uwo Uwo mwanya wafashwe n'ibindi bintu.
Mungu sio tena wa kwanza mu maisha yetu.
Imana ntabwo Imana kandi ikiri mu buzima bwa mu mwanya wa mbere.
Mungu anakuwa kitu kia mwisho.
Imana yabaye iya nyuma.
Masanamu zimejaa makanisa.
Ibigirwamana byabaye byinshi mu itorero.
Masanamu ni nini mu makanisa?
Ibigirwamana ni iki mu itorero?
Ni kile kyote mkanisa kinabeba nafasi ya Mungu.
Ni cya kintu cyose mu itorero cyagiye mu mwanya w'Imana.
Mungu ni Mungu tu.
Imana ni Imana gusa, akwiriye icyubahiro gusa,
Anastahili heshima, anastahili sifa, anastahili utukufu.
akwiriye gushyirwa hejuru gusa.
Mbona tunacheza na Mungu?
Ni ukubera iki dukinisha Imana?
Mbona tunamchezesha?
Ni ukubera iki dukinisha Imana?
Mungu ana hasira.
Imana irababaye, ifite umujinya.
Mungu ana hasira kwa sababu ya kanisa.
Imana ifite umujinya kubera itorero ryayo,
Kwa sababu kanisa yake ni fasi yake
kubera itorero ryayo ni umwanya w'Imana, ni ahantu ho guhera Imana icyubahiro.
ya kumupa heshima na utukufu. Lakini sisi tunakamata masanamu tunaileta katika nyumba ya Bwana.
Ariko twebwe twafashe ibigirwamana tukajyana mu nzu y'Imana.
Mungu anasirika.
Imana yararakaye, natwe abakozi b'Imana natwe tugaceceka, nituvuga ngo abantu bararakara.
Na sisi watumishi tunanyamaza kimya. Tukisema watu watasirika. E Bwana, mwenye alikuita mkazi ni Mungu.
Ese ninde wakuhamagaye?
Sema Kenya nasema useme.
Icyo Imana ivuze ari cyo uvuga.
Leo
None
hatujui kutofautisha dunia tena na kanisa.
ntituzi gutandukanya isi n'itorero.
Leo mkanisa fasi ya Mungu haiko tena.
None mu itorero, mu nzu y'Imana ntihariho kandi
Sanamu yako ni nini?
ikigirwamana cyawe ni
Ni kinini kinabeba fasi ya kwanza ya Mungu mu maisha yako?
niki cyagiye imbere mu buzima bwawe?
Sijua ni foni?
Ntabizi niba ari telefone, ntabizi niba ari akazi kawe, ntabizi niba ari umugore wawe.
Sijua ni kazi zako? Sijua ni mke wako? Ni kinini kilisha kubeba fasi ya Mungu katika maisha yako?
Iki cyajyanye umwanya w'Imana mu buzima bwawe.
Muafrika wakati ulikuwa bakisema kwenda kanisani
Igihe uri muri Afurika, igihe bavuga ngo tugende mu rusengero, wabaga uwa mbere.
ni wa kwanza. Na lakini tunafika Ulaya kwa sababu maisha iko teketeke.
Ariko tumaze kugera i Buraya, kuko ubuzima bworoshe, kera iguha amafaranga, ujyana Imana uyishyira inyuma.
Kela anatupatia, unamweka Mungu nyuma. Aha.
He, aha,
Aha. Utaendaka wapi?
uzoja he?
Wewe balikuonesha sasa kukela kuko matiketi ya kwenda mbinguni.
Bakoretse ko kuri kera hariho amatike yo kutujana mu ijuru.
Sababu kani
Ni ukubera iki
tunabeba nafasi ya Mungu, tunapatia vitu, tunapatia maisha, tunapatia makazi.
tujanye umwanya w'Imana tukawuheza ibindi, tukabiheza ubuzima, tukabiheza akazi?
Mkristo mzima wanamuonesha enda kanisani, sababu zenye atakupatia zieleweke.
Umukristo muzima iyo atangiye kukubwira ibibazo ntiwabimenya.
Na sisi watumishi tumekaa tunawaangalia hivyo.
Natwe abakozi tukiza tukabareba gusa.
Mungu ako nenda kunyang'anya assignment.
Imana igiye kubanyaga impano. Imana igiye kubanyaga imbaraga zayo.
Mungu eko nenda kunyang'anya assignment.
Imana igiye kubanyaga impano. Imana igiye kubanyaga impano zayo.
Kwa sababu katika hiyo ujumbe kulikuwa biti ambayo wako natengeneza biti, wako natengeneza biti.
Kuri izo ntebe bari kubaguma gukora,
Banataka kunyang'anya bapatie wengine.
bari baje kugira ngo bazikure baziheze abandi.
Bale ni waaminifu kwa Mungu, bale watapeleka injili ya Mungu.
Babandi bari bizewe ku Mana bajya bajana ubutumwa bw'Imana.
Kila mtu akumbuke
Buri muntu wese niyibuke
kile chote ambacho kinabeba nafasi ya Mungu kwa maisha yako,
icyajanye umwanya w'Imana mu buzima bwe.
toa umrudishie Mungu nafasi yake, anahitaji hiyo.
Gikureho, ushireho umwanya w'Imana arabishaka.
Leo tunaanza kuingia na matelefoni mu makanisa,
Ubu ngubu tujana amatelefone mu itorero,
na wakati wako anafundisha mkanisa Mungu ako mtu ako mtelefoni.
n'umwanya bari kuvuga ijambo ry'Imana, umuntu gusa yibereye muri telefone.
Leo tunaanza kuingia mkanisa na vitu ambavyo vimpendeze Mungu,
Ubu ngubu dutangiye kugenda mu itorero ry'Imana dufite n'ibintu bidashimisha Imana,
na tunataka tuvigeuze viwe vitakatifu.
tugashaka kugira ngo tubihindure bibe inzera.
Biblia inasema hiyo wakati tuko naenda kuyemo,
Bibiliya iravuga ngo Uwo mwanya tuba turi kwinjiramo,
ni wakati ambao kibaya watakifanya kwa kizuri.
uwo mwanya tugiye kwinjiramo ni igihe bazahindura icyiza akagihindura ikibi.
Leo kuona mtumishi anasimama anahubiri mwanaume na mwanaume hawezi kuoana mkanisa inakuwa ni shida.
Ubu ngubu kubona umukozi w'Imana avuga ngo umugabo n'umugabo ntiboshakana ni ikibazo.
Kazi yako?
Birakureba.
Kama kanisa iseme, nani atasema?
Itorero ritavuze n'indi uzavuga.
Si Mungu alitia vinywa vyetu juu tuseme.
Imana niyo yaduhaye aka kanwa kugira ngo tuvuge.
Bwana asifiwe sana.
Imana ishimwe cyane.
Nilikuwa mkanisa mwa bazungu,
Nari mu itorero rimwe ry'abazungu,
nikahubiri ili neno,
mvuga iri jambo,
mke wangu akatetemeka.
mudamu wanje arajuguma,
Nikacheka kabisa.
iwe araseka cyane,
Nikasema sio mimi niliyosema pale, kwa sababu sikuviandae.
aravuga ngo ntabwo ari je wabivuze, sinabitegura.
Wakati nilipanda kumibali vilikuya vinatoka, nivifanyeje?
Mu gihe nagiye gutangira kuvuga byaje, ndakora iki?
Tunapasha kusema kweli.
Ni ngombwa ngo tuvuge ukuri.
Kama unaona Mkristo anaenda pembeni, upendo wa kweli umuoneshe kweli.
Niba ubona umukristo atangiye kugenda inyuma, ni ngombwa ngo umwereke ukuri.
Ukiona kanisa watu wanajikamata leja leja, wanamubeba Mungu leja leja, uwaoneshe kweli.
Nubona abakristo batangiye gufata Imana nk'ibintu byoroshe, bereke ukuri.
Ni Mungu ndio tunapasha kuogopa.
Ni Imana dukwiriye gutinya gusa.
Ninashukuru papa kwa sababu alisema vitu vikubwa sana siku kuu ya leo.
Nshimiye uwahagarikiye, yavuze ibintu bikomeye cyane,
Alisema maneno makubwa
yavuze ibintu bikomeye cyane, kandi yariko atwereka twebwe abakozi.
na anatuonesha sisi watumishi. Lakini ujumbe wa leo
Ubutumwa bwa none,
ni wetu sisi wote. Hakuna mtumishi, hakuna Mkristo, hakuna nani.
ubutumwa bwa none ni ukuvuga ngo ni ubwacu twese, ntabwo ari ubw'umupasiteri, ntabwo ari ubw'undi wese.
Tuondoe kwenye maisha yetu kile kyote ambacho kinakamata nafasi ya Mungu.
Ni ukuvuga ngo dukure kijya cyose cyatwaye umwanya w'Imana, kigafata wa mwanya w'Imana.
Tufukushe masanamu mkanisa.
Twirukane ibigirwamana mu itorero,
Tubomone masanamu yenyewe kwa makanisa.
dusabure ibigirwamana biri mu itorero.
Mkanisa mmejaa masanamu mengi.
Mu itorero harimo ibigirwamana byinshi, tubisabure.
Tuvibomone. Sisi ndio watumishi ambao Mungu alitia kwa ajili ya hiyo huduma.
Kandi Imana yadushyizeho uwo mwanya kugira ngo dukore.
Nani ashamuonaka Roho Mtakatifu?
Ninde wabonye umwuka w'Imana, Mwuka Wera?
Hakuna.
Ntawe.
Si ni wewe ndio chombo.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe mukozi, ni wewe mukozi, ni wewe wagikoresha,
Aina wewe ndio chombo. Wewe ndio utatumikisha. Si vile?
sibyo?
Nani ashamuonaka Mungu?
Ninde wabonye Imana?
Si ni wewe ndio chombo.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe gikoresho cy'Imana.
Tusimame pa nafasi ya Mungu.
Duhagarare rero mu mwanya w'Imana,
Tutoshe mazabao mkanisa.
dukureho bya bigirwamana,
Ya, masanamu.
dukureho bya bigirwamana,
Tutoshe hiyo masanamu yote.
dukureho bya bigirwamana byose.
Mimi nasema sanamu
Ndavuga ngo ibigirwamana
ni kile kitu kinakamata nafasi ya Mungu pa maisha yako.
ni cya kintu cyafashe wa mwanya w'Imana mu buzima.
Kila mtu hapa ana sanamu yake.
Buri wese afite ikigirwamana cyiwe.
Kuko kile kitu kinakamata nafasi ya Mungu.
Hari ikintu cyafashe wa mwanya w'Imana.
Ukiona mtu kanisa
Ibona umuntu mu itorero
beko nafanya ibada huku,
bari gukora umurimo w'Imana hano, iwe yibereye hanze gusa, kandi akavuga ngo nari nagiye mu itorero, akoma akizungurukira hanze, akavuga ati umwanya w'itorero warangiye tugiye mu rugo.
eko nje alishaisimama na alisema alikuwa kukanisa, anajizungulukia nje, ibada inamalizika, tunaenda kunyumba. Ni sanamu.
Icyo ni ikigirwamana.
Kama unakuwa mbele za Mungu, tetemeka.
Niba uri imbere y'Imana, hinda umushitsi.
Mungu wa leo tunamchezea.
Imana ya none turamukinisha.
Mungu wa leo tunamkamata sijue namna gani.
Imana ya none tuzi uko tuyifata, ntituramumenya iby'ukuri.
Hatuyamjua Mungu wa vya kweli. Bengine banaweza kushuhudia bale walikuwa wanaingia mabiteramo.
Hari abahamya bagatanga ubuhamya bari bari mu bitaramo.
Kuna wakati roho anaanza kushuka, anaanza kutosha watu kwa mawindo.
Hari igihe umwuka w'Imana uza bagatangira gusohora abantu hanze,
Banamtupa mtu nje kwa sababu njia zake asimpendeze Mungu.
bagatangira gusohora abantu kubera kuko inzira zayo ziwe zitari nziza.
Na lakini huyo roho aliendeka wapi?
Ariko uwo mwuka wagiye he?
Roho wa Mungu apendanake na kichafu.
Umwuka w'Imana, umwuka w'Imana tukundana n'ikintu kibi.
Mungu atembee na buchafu.
Imana ntijana n'umwanda.
Anasema iweni watakatifu kwa sababu mimi ni mtakatifu.
Yaravuze ngo nimubabere, aravuga ngo naje nduwera.
Sababu gani leo tunafaa kumchanga?
Ni ukubera iki uno munsi tuzana iby'Imana tukabiteranya?
Tusha kumfanya Mungu wa bien,
Twamaze kugira Imana kuko ari Imana itagira uburakari.
mwenye ana na hasira. Usimzoee Mungu.
Tumenyera Imana, tumenyera Imana.
Msimzoee Mungu. Biblia inasema hivi, ni mnyenyekevu, ni mpole kwa hasira.
Bibiliya iravuga ngo ni Imana yitonda, kandi ni Imana yitonda kugira uburakari, kandi nirakara nta kindi na kimwe cyamuhagarika.
Na akikasirika hakuna kenye kinaweza kumsimamisha. Kanisa la Bwana,
Itorero ry'Imana,
tuondoe masanamu.
dukureho ibigirwamana.
Muda ni mchache, sino tungeanza kubitabi masanamu humu.
Akanya ni gatoya twari gukomeza kubivuga.
Eh? Si mnajua kama mtu ana kipote? Eh?
Ntimuzi kuko
Kipote ni kinini? Sijui mwenyewe anajua.
iyo umuntu afite ikibyimba, kugira ngo wa muntu akira cya kibyimba, bagafata cya kibyimba bakagikanda, bakavuza induru, ariko agakira.
Kumponyesha ni kumfaje? Mumkamate huyu. Fio! Analalamika na lakini anapona. Leo tungebivinya, banalalamika, banasema netusema, na lakini kesho bakaingia ufalme wa mbinguni.
Za bibyimba bakavuza ngo batubuze, ariko ejo bakazinjira mu bwami bw'Imana.
Hii ni muda ya kusema kweli, sio muda ya kunyamaza.
Uyu ni umwanya wo kuvuga ukuri, ntabwo ari umwanya wo guceceka.
Hii ni muda ya kubomoa madhabahu yote ndani ya kanisa ya Mungu.
Ni umwanya wo gusambura ibigirwamana biri mu nzu y'Imana.
Vinapitisha.
Byabaye byinshi.
Tunawachungia imani sana. Tunawalindia imani sana.
Twakomeje kubarinda cyane, ariko ejo uzija mu muriro.
Na lakini kesho utaingia jehanamu. Kama mimi nakupenda kweli, acha nikuoneshelele kweli.
Ari nagukunda by'ukuri, reka nkubwire ukuri.
Tosha sanamu.
Kuraho ikigirwamana.
Kile kyote kinabeba nafasi ya Mungu tosha.
Cya kintu cyose cyagiye mu mwanya w'Imana gikureho.
Kile kyote kinabeba muda ya Mungu tosha.
Cya kintu cyose cyagiye mu mwanya w'Imana gikureho.
Kenye kinabeba nafasi ya Mungu tosha.
Ikintu cyose cyagiye mu mwanya w'Imana gikureho.
Kama ni mimi manywele Mungu unajitiatia kwa tosha.
Nimba ari imisatsi
Mungu ana navyo, acha asibitaki.
Imana ntabwo ibishaka, bikure.
Tosha, tupa. Mungu anakuhitaji wewe ukaingia katika uzima wa milele.
Imana iragushaka ngo ujye mu bwami bw'Imana.
Kama mtu anakupenda,
Nimba umuntu agukunda, azokwereke inzira y'ukuri.
akufundishe njia ya kweli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama mtu anakupenda, akufundishe njia ya kweli.
Nimba umuntu agukunda, azokwereka inzira y'ukuri.
Mungu kapenda dunia,
Imana yakunze isi,
akatuma mwanake wa pekee Yesu Kristo,
yatanze umwana wayo w'ikinege Yesu Kristo,
ili atakayemwaminia aokolewe asikangamie.
kugira ngo uzamwizera azakizwe, azahabwe ubugingo, ntakarimbuke.
Yesu akasema, mimi ndiyo njia.
Yesu aravuga ngo jewe nije nzira.
Akatuonesha njia,
Yatweretse inzira, tuyikurikize.
tuifuate. Kama unasema uko kanisa,
Nimba uvuga ngo uri mu itorero,
wala kanisa inaenda mbali. Kama unasema uko Mkristo,
nimba uvuga ngo uri umukristo,
tembea kufatana na mapenzi ya Mungu.
gendana n'ubushake bw'Imana.
Ondoa kile chote kinabeba fasi ya Mungu mu maisha yako,
Kuraho cya kintu cyose kitajyanye n'ubushake bw'Imana mu buzima bwawe,
kwa sababu upendo wa Mungu umeshatoka ndani ya kanisa.
kubera kuko urukundo rw'Imana rwavuye mu itorero.
Ndio kwa maana kamambo kadogo wanawatoa mkanisa.
Iyo bahuye n'akantu gatoya gusa bahita basohoka mu itorero,
Eba Pastor Zuko walifanya hivi na hivi.
bagahita bavuga ati pastor, nta rukundo rw'Imana.
Upendo wa Mungu hamuna. Tena ukangalie mtu wa vile anajabi masanamu ajabu.
Kandi uzarebe umuntu afite ibigirwamana byinshi.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Mtanisamea yako kama mimi nasema kwa hii sauti.
Murambabarira, murambabarira nivugira ijwi, mfite agahinda,
Ni huzuni. Ni huzuni kuona gisi vitu viko naenda.
mfite agahinda kureba uko ibintu biri kugenda, mfite agahinda.
Ni huzuni kabisa kuona watu walikuwa naomba Mungu Afrika.
Kuri abantu basengaga muri Afurika, abantu bubahaga Imana muri Afurika, bashika i Buraya kubera kuko ubuzima buhari, bareka Imana.
Watu walikuwa wanaheshimia Mungu Afrika. Wanafika Ulaya kwa sababu ya maisha yenyewe kuweko. Banamwacha Mungu. Au yamjua.
Tumuzi, turamumenya, turamumenya,
Au yamjua. Au yamjua.
turamumenya.
Na ndio kwa maana Yesu alisema uzima wa milele bamjue Mungu wa vya kweli na Yesu Kristo ambaye alitumwa.
Nicyo gituma Yesu yavuze ngo ubuzima bw'iteka bamenye Imana y'ukuri na Yesu Kristo natumye.
Hapana huyu Mungu wa hapa sasa.
Hapana,
Hapana huyu Mungu wa sasa.
aravuga ngo hapana iyi Mana y'ubu nyine.
Leo naiba peni.
Uno munsi kiba ikaramu ngasaba imbabazi,
unakuwa unalomba msamaha. Kesho tena mpaka wewe moya moya
kandi wewe umwe wewe wenyine ugasa kandi ukiba, ugasa kandi ugasaba imbabazi.
unaiba tena peni, unakuwa unatupa kazi ya kuomba msamaha. Acha nikuoneshe hiki kitu.
Reka kubwira iki kintu:
Huruma wa Mungu
urukundo, imbabazi z'Imana rufite amategeko.
huko na condition. Ukisoma Proverb 28
Nusoma mu Migani
28:13,
21, 28,
acha nikate nitoshe kwa ile ya yulu. Asema mwenyewe anaomba msamaha na kuacha njoo anapata msamaha.
umuntu usaba imbabazi ni we uhabwa imbabazi.
Ni kusema kama unaomba Mungu unisamee au ache, hapana kujihesabiria kama unasamewa.
Nimba usaba Imana imbabazi, ntureke, ntiwibwire kuko wababariwe.
Tafuta Roho Mtakatifu
Shaka Umwuka Wera, tuzongera gukora icyaha.
au utafanya dhambi tena. Narudia mo tena.
Ndasubira,
Kwa sababu ni message baba alisema hapa, sijui ni baba hapa, sijui hapa, lakini nawaza wote wawili walisema hiyo kitu.
ni ubutumwa nahawe.
Tafuta Roho Mtakatifu usikafanye dhambi tena.
Shaka Umwuka Wera, ntugase gukora icyaha.
Masanamu zinajaa.
Ibigirwamana biruzuye, ibigirwamana biruzuye,
Masanamu zinajaa. Watu wanaanza kuongopa benye bapashe kuongope,
kandi abantu basigaye batinya ibyo batari bakwiye gutinya,
na lakini Mungu anaanza kumchezea.
ariko Imana babitangira kuyikinisha.
Tutoe masanamu.
Dukureho ibigirwamana.
Saa zangu mimi naona zinaenea hapo.
Amasaha yaje arageze,
Na lakini ni ujumbe ambao ni wa kanisa.
ni ubutumwa Imana yampaye w'itorero.
Naomba watumishi wote
Ndasabye abakozi bose
tuungane pamoja na mbingu.
twihuze n'ijuru,
Tufukushe masanamu yote na kwa kubeba fasi ya Mungu mkanisa.
twirukane ibigirwamana byatwaye umwanya w'Imana, tubyirukane cyane.
Tuifukuze kabisa. Haina fasi yayo humu.
Kandi ubuhanga mu itorero ry'Imana nta mwanya bifite.
Humu sio fasi ya masanamu, hapana.
Aha mu itorero ry'Imana nta mwanya bifite ibigirwamana.
Humu ni fasi ya Mungu.
Aha ni umwanya w'Imana.
Tumrudishie sifa gisi na stahili.
Duheze Imana icyubahiro kuko bikwiriye, tumuheze icyubahiro mu mwuka kandi no mu kuri.
Tumwabudu katika roho na katika kweli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ya muda yangu, acha nisiende mbali.
Kubera kuko umwanya wanjye, reka ndeke kugenda kure,
Acha niheshimie saa zenyewe nilipewa.
reka nyubahe umwanya wanje nahawe.
Kwa sababu 24 sharp tulipasha kusimamisha.
Twari kurangiza mu kanya,
Lakini tungepekua kadogo kadogo katusaidie kwa hii ujumbe.
twari kugenda dusobanura neza kugira ngo bidufashe muri ubu butumwa.
Ni ujumbe mkubwa sana.
Ni ubutumwa bukomeye cyane.
Unajua kama yaonesha mtu kama hii ni sanamu, hawezi kuitoa sanamu, asitajua peke, maybe hajui.
Ni ukuvuga ngo iyo atarereka umuntu ngo umubwire ngo iki ni ikigirwamana, ntabwo aba azi ko ari ikigirwamana.
Lakini leo tungeisema.
Ariko ubu nyine twari kubivuga, ariko ndabizi kuko abakozi b'Imana babimenye, babisobanukiwe.
Lakini najua watumishi wanaelewa. Ni ujumbe ambao Mungu alitupatia kwa ajili ya kanisa
Ni ubutumwa Imana yaduhaye hejuru y'itorero
katika kikundi chetu cha maombi,
mu gihe twariko dusenga,
na tukaifanizia kazi kwa kuangalia kila kitu kyote ambao ni sanamu katika maisha yetu.
kandi twakoze umurimo kugira ngo turebe ikintu cyose ari ikigirwamana mu buzima bwacu.
Najua Samuel inaweza kuwa muda ya kuomba huko ku TV,
Umwanya wo gusenga hari igihe wewe uba wibereye kuri televiziyo,
muda ya kuomba huko naoda kusheni.
umwanya wo gusenga hari igihe wowe uri mu bindi,
Na sasa nikimalize tu nitaomba.
ukavuga ati jewe nindangiza ndasenga, ariko Imana ntishaka ibyo.
Mungu hataki hivyo. Anataka kuwa wa kwanza mu maisha yako.
Imana irashaka ngo ibe iya mbere mu buzima bwawe.
Kwanza Mungu, hii vingine vitafuata baadaye.
Shyira Imana imbere, ibindi bizaje inyuma bizakurikiza.
Nani kuna hiyo imani
Ninde ufite uko kwizera?
ya kusema kama watanifukuza banifukuza, lakini nibakie na Mungu?
Ninde ufite uko kwizera kuvuga ngo nubwo bonyirukana ariko nsigarana Imana?
Hiyo imani ilishaisha kama Bakristo.
Uko kwizera kwarashize mu bakristo, ubu ngubu hasigaye ari ibindi gusa.
Ishakuwa ni bintu vingine sasa. Sasa nawaomba tubitoe, tumpatie Mungu nafasi.
Ariko ndabasaba ngo tubikureho, duheze Imana umwanya, umwanya wo kuba mu itorero.
Saa ya kuwa kanisani, jitahidi kuwa kanisani mbele ya wakati.
Twiyemeza tube imbere y'Imana mu mwanya ukwiriye.
Usichelewe mufoni,
Ntukaze ukerererwa na telefone,
usichelewe mukujipenta, usichelewe mukuchakula mango na mango na telema inakuwa mingi sana muvali munani.
ntukaze ukererwa no kugira ngo wigire neza, ntukaze ukererwa no kugira ngo utoranye imyenda yakubereye myiza,
Unavala hii aiendeke, unashanje.
ukavuga ati reka nambare, ukabona atari mwiza ukawukura,
Pastor Zuku mkanisa kuna kuchunga kwa uimbe, wewe ingani mkubadilisha mavazi.
kandi bakaba bakurinze ngo uze uririmba ariko bakakubura.
Sanamu toa na uko ombe Mungu katika kweli.
Icyo ni ikigirwamana, ikureho kandi usenge Imana mu kuri.
Mungu Baba wabariki na watendee mema.
Imana ibahe umugisha kandi ibafashe.
Amen.
Amen.